Humu ndani ni visa na chuki tu.
Habari zenu wadogo zangu.
Usione nini? Usione raha.
Usione raha.
Mtoto kautaka na ndo kaupata.
Kautaka ndo kaupata.
Na na na.
Hilo lako bibi limekuganda.
Oh mama,
Unalo bibi limekuganda.
Hey!
Hey!
Udugu wangu, ningekuwa kama mimi vile, ningejifungia ndani mwaka mzima, ingewezekana ningejichimbia na shimo kabisa.
Hatari. Hey! Shoga. Ah, hii hatari. Love. Halafu ana hata aibu eti anatoka mtaani. Kwanza umeona alivyovaa?
Lile limgau.
Limgauni limeingia mistari mistari.
Msaliti wa nafsi.
Ehe, shoga yangu. Unajua jana sijakuelewa kabisa ile mada ujue. Hebu nieleweshe kwanza vizuri. Ilikuwaje?
Mage, usichokielewa nini jana? Nimekuja kwenye hiki kijiji kumtafuta mdogo wangu Bukujelo. Na takriban wiki nzima sasa simpati kwenye simu. Sijajua shida nini, changamoto ni nini, sielewi. Nimeamua kutoka Dar es Salaam kuja kwenye hiki kijiji kumtafuta yeye.
Oh na na na.
Bukujelo? Bukujelo ni ndugu yako?
Oh mama,
Yes, mdogo wangu.
Makubwa.
Ina maana Bukujelo unamjua hao?
Namfahamu fika huyo Bukujelo. Hilo limeisha ndugu wangu. Niachie. Sawa. Na kuhusu huyo Bukujelo, mbona alikuwa na mahusiano na Loveness?
Mdogo wangu mimi ana mahusiano na binti hapa kijijini kwenu.
Na sio mahusiano tu. Ilikuwa inapelekea mpaka kufunga ndoa hapo karibuni, ujue?
Ah, wewe ndoa dadake mimi nisijue kweli? Inawezekanaje hiyo?
Du? Hilo la ajabu. Mimi nikajua utakuwa na taarifa. Kumbe hata taarifa huna.
Mimi sijui chochote, na sasa na wiki sasa simpati mdogo wangu kwenye simu. Na ndio maana kilichonifanya mimi nitoke Dar kuja kwenye hiki kijiji kumtafuta ni yeye, simpati kwenye simu. Yaani inawezekana huyo mwanamke atakuwa amemfungia ndani na laini atakuwa amembadilishia, na ndio maana kwenye simu mdogo wangu hapatikani.
Hapo hapo ndugu wangu, usiongee hivyo. Cha kufanya basi nikuombe kitu. Mimi huyo binti namfahamu. Na mpaka anapoishi mimi napafahamu. Kwa kama inawezekana tuondoke twende kwa huyo binti tukamuulize vizuri.
Mage, unachelewa shoga yangu, mimi yule mdogo wangu sijampata. Naomba tuondoke. Tuondoke tuende.
Udugu wangu, tulia basi, usiwe na haraka. Subiria kwanza nipike, tule kisha ndo twende mpaka kwao.
Kwa hiyo unapojua nyumbani kwake.
Niamini mimi ndugu wangu.
msaliti wa nafsi.
Unajua unanishangaza wewe.
Jamani Kola, sasa hapo nakushangaza na nini lakini?
Humu ndani zimejaa chuki.
Wewe ambacho hujaelewa ni kitu gani?
Hivi aliyokuambia mimi nimeachana na Love ni nani? Na wewe na Kidonge mna matatizo gani? Mnanifuatilia, mnataka nini kwangu? Eh? Sipendi.
Hapa ninaongea mimi na wewe, usimtaje Kidonge.
Oh na na na.
Alafu Kola, mimi sio mjinga mbaya nakufuata wewe na kueleza hisia zangu. Jaribu kunielewa basi.
Oh mama,
Mimi sasa hivi sio mtoto, ni binti mkubwa tu. Ninahitaji kuwa na mwanaume. Na katika kijiji hiki mwanaume niliyemuona ni wewe. Unautosheleza kabisa moyo wangu.
Sikia nikwambie, wanawake weusi vibonge wenye masikio kwenda juu sio vitu vyangu. Si unanielewa? Tuheshimiane, kuna muda. Alafu mna matatizo gani wanawake wa kijiji hichi nyinyi? Eh? Sikia tutagombana.
na na na. Oh mama,
Kwa mimi kibonge mfupi kweli, Kola kunifanyia mimi hivi? Sikubali kushindwa, lazima nifanye kitu. Hata kwa mganga nitaenda, sikubali.
msaliti wa nafsi.
Ehe, Mabangi, niambie una mzigo mpya miogo nini?
Ah, hamna. Labda nikwambie kitu kimoja Naila. Aha. You told me my heart. I bring so much. Eh? I swear to God, your looks is very very cool is to me. Ah, nikiwa na maana kwamba najua wewe kidogo shule ilikupiga chenga.
Oh na na na.
Nikiwa na maana kwamba moyo wangu mimi umetokea kukupenda wewe sana.
Oh mama,
So what next? Next ni kuangalia rangi yako ya mtume kabisa na yangu mimi zinaendana. Maisha Allah bwana. Kikweli mtu, I swear. Ukinikubalia mimi na kuahidi nitakuwa nakupa miogo kila siku. Naila, basi jaribu kuniangalia kuanzia juu mpaka chini mimi. Eh? Tunaendana.
Aha. Kakivua kwanza kipesa chako hapo jione.
Oh na na na. Oh mama.
Kakuvua hichi kipesani chako. Awe. Haya mazama na mazaba na mazaba iva bwe. Ah. Huyu mtu amejua kunikataa mimi. Angalia kwanza kichogo kile. Eh? Alafu wanawake wasiokuwa na vichogo hao siku zote hawana akili. Haki ya Mungu na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu. Lakini inayo aibu kukataliwa. Hakuna mtu aliyeniona hapa. Na mishobo mna mwingine. Rangi ile mimi naiwezea wapi na wapi mimi? Kwa biashara gani pale mimi mwenyewe nauza 500 buku ile. Ah, hizi sifa muda mwingine zija kutua hizi. Ila kuja kurewind game. I swear I rewind game. Me and you together and ever. I swear. Miogo yangu yote ile namuonga yeye tu. Ah, mimi sina ujinga mbona mundu mimi. Wacha toka kwa mama.
Msaliti wa nafsi, humu ndani ni visa na chuki tu,
Shoga yangu mwenzako, mimi nina jambo nataka nikwambie limenifika hapa. Kile ulivyosema unampenda Kola, kweli rafiki yangu nilifurahi, lakini kusema kweli nilifurahi kinafiki. Kiufupi ni kama mimi mwenyewe nampenda sana Kola, tena sana. Lakini sasa kinachoniumiza nilivyomfuata shoga, kama nimejizalilisha. Kola kaniacha mchozi huu hapa, hata huruma hana yule kaka. Analinga, ananiambia mimi na Love bado ni wapenzi, toka hapa, sijui nini, maneno ya karaa karaa. Yaani najisikia maumivu.
Tumharibie udugu wangu.
humu ndani zimejaa chuki.
Ila sasa udugu wangu, sura yetu sisi tutaiweka wapi? Tumemnyambua nyambua Lavu, tumemchamba dada yule. Leo tutoke hapa tena na kwa zetu, twende kwa Lavu. Itakuwaje sisi sura zetu kama Pilitoni tunaziweka wapi?
Nataka tufanye kitu tumuumize Kola, kwa sababu Love sasa hivi hampendi Kola.
Msaliti wa nafsi.
Kola akiumia Love hawezi kuja kumuona. Kola akiumia sisi ndo tunaenda kumuona. Tukienda sisi kumuona ndo atajua kwamba kweli au ana mapenzi na mimi na Love ana mapenzi na mimi tena. Au unaonaje hilo wazo?
Ila hapo umeongea udugu wangu.
Sisi tukienda pale tunanyenyekea, tunajishusha.
Oh na na na.
Shoga yangu umesahau urafiki wetu na sisi? Na tunajishusha pale, tunaongea darabu, sisi wenzako hivi na hivi wadogo zako.
Oh mama.
Mnaumwa anaingia akili, tunamlagai, tunamharibia Kola. Tuone hiyo jeuri ya kutoka tata ipata wapi.
Na na na. Oh mama. Yeah. Msaliti wa nafsi,
Mtu mwenyewe ndio huyu hapa udugu wangu. Alikuwa na mahusiano na Bukujero.
Una uhakika mtu mwenyewe ndio
Ndio huyu huyu Loveness na mjua mie.
jina lake Loveness?
Loveness anaitwa.
Mage, kipi kinachoendelea jamani? Vipi?
Hapo hapo ndugu wangu nisikilize kwanza. Huyu huyo mpenzio huyu ndo dada yake shoga yangu.
Wifi vipi?
Samahani dadangu. Nadhani haunijui, sikujui. Ndio mara ya kwanza tunakutana hapa. Nimeambiwa unamfahamu Bukujelo kama ulivyoambiwa. Mimi dadake na Bukujelo. Na nimekuja kwenye hiki kijiji kumtafuta kaka yangu maana kwenye simu simpati. Sasa kwa sababu nimekupata wewe, najua hata Bukujelo nimempata.
Wifi kiukweli mimi naomba tu tuende tukazungumzie sehemu tulivu, maana kuhusiana na masuala ya Bukujelo, yani mimi mwenyewe kuna jambo ambalo linaniumiza kuhusiana na huyu mtu. Ila kwa sababu umefika na umesema kwamba wewe ni dada yake, najua tutapata solution ya hili jambo.
Niongee naye.
Haya sawa, mimi ngoja nikawasubiri hapo.
Haya, baadaye nitakuja.
Yayo ndugu wangu nakusubiri.
msaliti wa nafsi, humu ndani ni visa na chuki tu. Msaliti wa nafsi, humu ndani ni visa na chuki tu. Msaliti wa nafsi.
Ndio kama hivyo nilivyokuelekeza. Huyu mtu tuna siku ya ngapi sasa? Haonekani wala hapatikani. Kwenye simu ukimpigia hapatikani. Nikiwa natafuta huku na kule, labda kwenye hapa tulikuwa tunakaa wote, hapa tulikuwa tunafanya hivi vyote, hapatikani. Na wauliza marafiki zake napo pia wanasema huyu mtu hawajawahi kumuona. Yaani naumiza kichwa. Natafakari, nawaza.
Love. Unajua unachoniambia akiniingia akilini kabisa. Kaka yangu mimi Bukujelo unasema amepotea saizi ana takribani wiki moja.
Ndiyo ifi.
Na kwenye simu kweli hapatikani. Mimi mwenyewe mara kadhaa nimemjaribu kumtafuta sijampata kwenye simu. Unajua Love, sikuelewi. Na mmefanya uamuzi gani sasa mpaka saizi?
Oh na na na,
Yaani hapo kwenye uamuzi hatukuchukua uamuzi wa aina yoyote.
oh mama,
Na ndio maana anakuja kukuelekeza. Labda tunaweza tukafanya jambo tukampata mpenzi wangu. Naumia, nateseka.
Love, wewe Bukujelo ulikuwa unampenda kweli wewe?
Nilikuwa nampenda sana na bado yuko ndani ya moyo wangu na anaishi mpaka sasa kwenye moyo wangu.
Love, sikiza nikwambie. Mimi yule braza wangu, yaani yule mimi kaka yangu damu moja. Naumia kuliko wewe unavyoumia Love. Sikiza nikwambie. Kaka yangu popote alipo, mimi dada yake nimekuja hapa kijijini, nitahakikisha nitampata tu blaza wangu. Sitokubali kaka yangu apotee kiolela olela.
Yaani unavyoongea hivyo unanikumbusha mbali. Yaani nahisi kama huyu mtu mpaka aliwashamuua.
oh na na na,
Mimi yule blaza wangu najua nitampata vipi.
oh mama.
Sawa, usilie, kuwa mpole, sawa? Tuko pamoja, bega kwa bega.
Nashukuru hivi kwa ushirikiano wako. Najua tutampata huyu mtu. Na pia haya mengine yataendelea tu. Nina imani na pia kuwa na moyo wa kushirikiana na mimi.
Inaniuma. Love inaniuma.
Msaliti wa nafsi, humu ndani ni visa na chuki tu. Msaliti wa nafsi,
Unasema amepotea saizi ana takribani wiki moja.
Ndiyo hivi.
Na kwenye simu kweli hapatikani. Mimi mwenyewe mara kadhaa nimemjaribu kumtafuta sijampata kwenye simu.
Na kuhusu Bukujelo, mbona alikuwa na mahusiano na Loveness?
Mdogo wangu mimi ana mahusiano na binti hapa kijijini kwenu.
Na sio mahusiano tu, ilikuwa inapelekea mpaka kufunga ndoa hapo karibuni, ujue.
Yaani yule mimi kaka yangu damu moja. Naumia kuliko wewe unavyoumia Love. Sikiza nikwambie. Kaka yangu popote alipo, mimi dada yake nimekuja hapa kijijini, nitahakikisha nitampata tu blaza wangu.
msaliti wa nafsi, humu ndani ni visa na chuki tu.
Shoga yangu, nimeona aibu. Nimeona aibu, sura imenishuka, ni mpaka kumwangalia Daravu naogopa kwa jinsi alivyotuchamba hivi. Unajua sijategemea kama Daravu angeweza kutuchamba hivi. Kumbe usimuone mtu mpole ukamdharau, anakuwa na lake jambo. Au usimuone mtu analia ukacheka, anakuwa analia na mengi.
Oh na na na, oh mama,
Yaani wewe acha tu. Naona aibu tena, naona aibu tena. Mpaka naona aibu kugeuka nyuma, ndugu wangu. Jinsi gani tulivyonyambuliwa huko kama vitoto vya shule.
Ndio malipo yetu haya, vielele vyetu tumekoma, yani tumekoma kama tulivyokoma kunyonya kwenye matiti ya wazazi wetu.
Lakini ndugu wangu, umesikia kwamba yule muuza kokoa dada yake amekuja kumtafuta?
oh na na na, oh mama,
Nimesikia kina bibi wanaongelea bibi saluni hapa. Mimi ni usu. Sasa hivi kwanza nimalize kesi yangu na Daravu, nimwombe msamaha, anisamee, nijibebishe, nizidi kumharibia kwa kola. Mimi sasa hivi nachokiwaza ni kola, siwazi kingine. Sio umenielewa ndugu wangu?
Au sio mimi?
Niwaze nini sasa? Mimi sasa hivi nawaza nimharibie kola tu basi.
Ndugu wangu. Huyu dada yake huyu sasa alivyokuja hivi itakuwaje?
Sione nini?
Usione raha.
Hey! Hatari!
Mbona pambe?
na na na, oh mama, yeah.
Jamani, shoga zangu, mna taarifa gani huko kuhusu nani Bukujelo yule?
Huku jua mimi sina hata taarifa yoyote.
Dadake Kavi kaja mpaka kwangu na nikampeleka mpaka kwa Loveness. Bahati nzuri hatukufika hata kwa Loveness. Tulionana naye njiani. Baada ya kuonana naye nikamwambia haya Kavi, Love mwenyewe ndo huyu ambaye ana mahusiano na Bukujelo.
Unang'ata na kupuliza.
Oh na na na,
Ndio.
Basi bwana.
Ya kuongea kuongea pale mimi nikawaacha, wakaenda kuzungumza pembeni, mimi nikaondoka zangu.
Oh mama,
Sasa sikujua kilichoendelea nini. Baada ya hapo nikasikia yule bwana yule kumbe alitekwa.
Kwa hiyo haijajulikana waliomteka ni kina nani mpaka dada yake anakuja kumpata.
msaliti wa nafsi,
Asikwambie mtu. Mke wa mtu sumu. Sina neno.
Mjumbe auawi. Hey!
humu ndani zimejaa
Natamani ningekuwepo siku hiyo.
Mnaona bwana? Ndio hivyo baada ya kutekwa sasa. Sasa sijajua ameongea nini huko, lakini ndio nasikia kaonekanika dada yake kaondoka naye mjini.
Ina maana huyu mnunuzi wa kokoa ndo dada yake tayari kashampata, kashaondoka naye.
Kashaondoka yuko mjini Bukujero. Lavu choka mbaya. Mama, sio shida zangu. Saluni, saluniki, shoga yangu. Kama unavyonijua.
Upoi.
Nang'ata na kupuliza, mimi huku na huku nacheza.
msaliti wa nafsi, humu ndani ni visa na chuki tu.
He, Mabange. Mbona mbia mbia unachokimbia kitu gani wewe?
Mambo yangu mimi nayakimbilia kutoka huko wewe hakuhusu. Kwa nini wewe unapenda kunifuatilia mimi? Eh? I swear to God.
He? Mimi nakufuatilia wewe.
Yeah.
Kwa kipi? Sura huna. Kuvaa hujui. Kutembea vizuri hujui. Ukitembea kama bata. Haya, mimi nikufuatilia wewe nataka kipi? Wewe, yani kukusimamisha hapa nimekuonea huruma tu uko hai hai, sio kwa unakimbizwa na majambazi.
Sasa nisikilize kiumakini. Nisikilize kiumakini. Mimi na wanawake wa design kama yako tofauti kabisa, kama usichokuwa ukijua. Mimi siwezi kufuatia mwanamke mfupi mnene mwenye umbo kama la nyoka kifutu. Mimi siwezi kufuata mwanamke na hiyo.
Mimi nikutake wewe kwa kipi? He baba, usimalize maneno. Kwanza nisaminishe.
Kwa sababu gani hapo? Yaani mwili mkubwa kichwa kidogo dogo. Mimi nianke mwanamke mwenye kichwa kidogo dogo kama udongo wa mviringo. Wa nini mimi?
Nenda zako huko. Toka nenda bana.
Na sasa nakwambia hivi, ukiendelea kunijibu mimi nitakuwa mumeo. I swear to God. Shenzi mmoja, tanda rabuta kenge mmoja umuheke.
Wewe unanitaka sijui nini nini, mshenzi wa tabia huyu kaka eh. Huyu atakuwa akaiba ndizi za watu. Ndio maana anapita hapa anakimbia kimbia, mwizi huyu. Ha! Eti mimi nimtake yeye.